Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Wanahabari, mimi kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania, Deputy Kamishna wa Polisi Ramadhan Ng'anzi, leo hii nimekuja kuungana na viongozi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika kuendeleza uchunguzi wa tukio la jana. Tukio la jana ilikuwa ajali mbaya sana ambayo ilihusisha magari matatu, ambapo lori la mizigo liligonga gari ndogo ya Harrier na baadaye ikaigonga gari la abiria basi dogo aina ya Coaster na baadaye ikagonga tena pikipiki. Katika ajali hiyo tumeelezwa kwamba watu 13 walifariki pale pale na majeruhi 18 walipelekwa hospitalini, baadhi yao wakiwa katika chumba cha uangalizi maalum wa madaktari tunaweza kuita ICU. Leo nimefika kwenye eneo la tukio ili kujionea nini kilichotokea kama sehemu ya kwanza ya uchunguzi, kwa sababu tukiona hapa ile impact ya ajali pia tutaweza kujua nani alikuwa mzembe. Kwa sasa nitaenda tena kukagua lori ambayo liko kituo cha polisi, hali kadhalika tutapata maelezo mafupi kutoka kwa mashuhuda ambao ni majeruhi pale hospitalini, wale ambao wanajitambua watatuelezea nini kilichotokea, na baada ya hapo tutakaa na chifu ya mkoa kuona kitu gani kimetokea. Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana sana ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, ndugu wa marehemu ambao wamepoteza maisha. Kwa kweli ni tukio baya sana. Tumekuwa mara nyingi Tanzania tukishuhudia ajali za namna hii mbaya. Hakuna mtu anapenda ajali itokee, na kila mtu wishes zake ni kuona kwamba hakuna ajali, isipokuwa tunataka kuona kwa nini ajali kama hii imetokea tena. Kwa hiyo tukishajua chanzo na tutapata njia sahihi za kuzuia ajali za namna hii ambao kwa kweli zina cost au zinagharimu maisha ya watu wengi na wengine kujeruhiwa na hata miundombinu kuharibika. Tunajua vyanzo vya ajali mara nyingi ni uzembe wa madereva au miundombinu au hali ya hewa, lakini hapa tunaambiwa kwamba dereva wa lori lile katika mteremko mkali alishindwa kulimudu vyema gari lake, matokeo yake akagonga magari haya na kusababisha vifo vya watu hao. Na mwenyewe tutamhoji, lakini pia hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hayo mafupi ambayo ni taarifa niliyopata kwenye tukio hapa muda mfupi uliopita kutoka kwa kamanda, nafikiri turuhusu twende pale hospitalini tuone majeruhi wale ambao wanaweza wakatupa taarifa ya nini kilichotokea. Basi kesho tutakuwa kwenye position nzuri ya kutoa taarifa ambayo iko rasmi, mikakati gani ambayo tutaichukua kuona ajali za namna hii katika mkoa wetu wa Mbeya zinakoma. Tunashukuru siku za nyuma mkoa wa Mbeya ulikuwa na ajali nyingi, lakini mikakati mingi imefanyika na mkoa huu ukawa sio miongoni tena mwa mikoa hatarishi. Kwa hiyo kitu kama hiki tutakaa tena na wenzetu tufanye postmortem kwamba zile dawa ile mbinu tuliyoitumia kule nyuma iliweza kutoa matunda. Sasa hivi ni wapi tena tujitathmini ili tusiwe na ajali mbaya kama hiyo. Asante sana.